Diamond alivyokuwa amevaa ile nguo ya Kimasai pale, sisi tukamdisi sana, tusi kama yote. Uongo?
Kweli.
Hakuna sehemu ambayo niliona kapongezwa hata kwenye mawizara husika kama you know what ame represent. Do you understand?
Yeah.
Hiyo ni mfano mmoja ambao nimekupa ambao niona, lakini mimi to me I was like wow, good. Being he's a young person, akaamua achane na mambo ya Louis Vuitton. He could afford kuvaa Boss, Hugo Boss, sijui nini. Hivyo ndo hivyo, that's what Akon was saying. Let's tell our own stories, let's brand ourselves us. Unaona? Si, wasanii wote ambao wanatoka Afrika wakitoka Tanzania wakiamua tu kwamba watakuwa na kitu fulani ambacho kina represent Tanzania, kitaeleweka na kitakuwa kina, baada ya muda kitakuwa big brand.